Kitu ambacho cha kuzingatia sana unapotengeneza project zako kwa kutumia JavaScript, kwamba kwa wanaotumia Node.js pamoja na Express.js. So katika video ya leo tutaangalia folder nini, folder structure ya kuizingatia unapotengeneza project yako kwa kutumia nini, kwa kutumia Node.js pamoja Express, hata pia kwa wale wanatumia MongoDB kama database ambayo ni NoSQL, na kwa wale wanaotumia SQL ambayo ni MySQL au Postgres. So kitu cha kwanza kabisa ambacho unazingatia ni kwamba folder structure lazima uwe na config folder, ambapo config folder linakuwa lina contain configuration files. Kwa mfano, so kwenye config inamaanisha configuration. Kitu cha kwanza hapa tunaweza tukasema inahusiana na database connection. Kwenye upande wa database connection itakuwa ndani ya folder la config ambayo tunaweza tukaliita db.js au unaweza ukasema connect db.js. So hii hapo ni kwa ajili ya database connection. Kuna wengine ambao wanatumia Redis kwa ajili ya kufanya caching. Pia file la Redis kwa ajili ya kufanya initialization linaweza likawa katika hili folder ambalo tunaweza kusema ukaliita Redis init labda .js. So that's all for configuration file. Then inaweza ikategemeana folder structure ikachange na ndia files zikachange project unayodeal nayo, ila minimum ya kustart nayo ni kwamba lazima uwe na config folder. Then folder la pili linalofuata linasema middleware. So folder la middleware kazi yake ni nini? Folder la middleware linahusika kwa ajili ya zile request ambazo kwamba server inakuja server inafanyaje? Chole hapa. Server inakuja inapokea sorry. Server inakuja kwamba user ametuma request, si ndio hivyo? Request kwenye server hapo. Ila hii request lazima ipitie ndani ya hii middleware ambayo ipo katikati. So ndio maana tunaita middleware, kwamba kwenye middleware kunakuwa tunachukua nini? Tunachukua request, response pamoja na next. Umeona next function kwa ajili ya kupass na ndia request kwenda kwenye sehemu nyingine. So hapa kwenye middleware tunakuwaga tuna vitu vingi. Tuna middleware kwa ajili ya authentication ambayo wengine wanaita auth.js au wengine wanaita protect.js, inategemeana. Then kwamba hii hapa kwa ajili ya ku authenticate kwamba user yupo authenticated, je, amejiregister, kitu kama hicho. Baada ya hapo kitu kinachofuata kwenye middleware inaweza ikawa ni kwa ajili ya kuangalia, kwa mfano zile kwa ajili ya kuvalidate, si ndio hivyo? Kwa ajili ya kufanya validation ya user input, labda unasema validate input labda .js. Kwa mfano kwenye project yako una sehemu ambayo unafanyaje, una request anajaza info kwenye form. Akishajaza zile info kwenye form, hutaki kila kitu kiwe kwenye controller, kwa hiyo ambayo hiyo middleware una use, so inabidi uweke ndani ya folder la middleware. Then after that kuna hii folder la controller. Kwenye folder la controller sasa, controller ndio inakuwa ime contain logic. Tunasema kwenye controller kunakuwa kuna logic zote. Logic, nikisema logic namaanisha nini? Logic ni kwamba functionality zozote zinazokuja kufanyaje, ku create, ku read, ku update na ku delete. Nasema ku create, ku read, ku update na ku delete info kwenye database ndio zinakaa kwenye controller. Kwa mfano tunasema functionality ya ku create database, ku create sorry, ku add data kwenye table, ambapo kwenye table kwenye niseme table kwa, ila kwenye SQL tunasema kwenye document ambayo unaweza kusema functionality ya ku create ambayo hapa na pass object, au functionality nyingine ya ku find data. Then baada ya hapo kuna folder lingine inaitwa models. Sasa folder la models hapa ndo lime contain kwa ajili ya kutengeneza zile nini table kwanza, kutengeneza zile table, kuweka zile Pia nini kuweka zile validation. So kwenye kwa mfano una table au unasema una document ambayo tunaita users. So hapa ndo unakuwa kuna model zako kama schema kwamba data type ya kila element ambayo ipo, ndio hivyo. Labda kuna validation ambapo validation inaweza ikawa unaangalia kama input required au pia tunaangalia uniqueness, unique, si ndio hivyo, ya data kwenye database. Kwa hiyo hiyo ndo folder la model. Then folder linalofuata services. Folder la services linahusika na kwa ajili ya zile functionality ambalo tunasema kama tuna interact na vitu external. Kwa mfano tunasema payment, kwenye issue za payment tunasema kama tuna interact na payment, labda let us say tuna integrate AzamPay. So unaweza ukatengeneza file lako ambalo unaliita AzamPay labda .js au tukasema tukaliita pesapal.js, kitu kama hicho. So kwenye upande wa services, so kwamba services tuna interact na vile vitu external, ambapo labda kwenye project nyingine unaweza yani sema ni kwa ajili ya kuinteract na API ambayo zipo nini external. Utils sasa, utils folder lina contain vile vitu ambavyo vinajirudia rudia. Kwa mfano kwenye ku create token kwa ajili ya JWT na vitu vingine. Kwa hiyo kwenye project yako ukishaona kitu ambacho kinajirudia rudia, unaweza ukasema labda ngoja nitengeneze util function ambayo nitaitumia kwenye project nyingine. Baada ya hapo kunakuwa kuna folder la routes. Folder la routes ndio linakuwa limecontain nini? Path. Ndio hivyo, linakuwa limecontain path za project yako then ambapo kwenye path una pass pamoja na controller nini function, au unaweza kusema hii tukasema handler. Kwenye upande wa Express tunatumia neno handler. So that's all. Then kuna folder ile ambayo inaitwa response. Sasa kwamba instead ya kuweka zile response kuitype kuzitype manual, labda response status ya 200, response status labda ya 500. Kwa hiyo instead unatengeneza nini? Unatengeneza folder ambalo unakuwa unaliwekea unaweka zile constants hapo, then unakuwa unazi export. Au wengine instead ya kuliita response, wengine wanaliita nini? Constant, ambazo zina contain zile constant. Then kunakuwa kuna file nyingine, kwa mfano hapa kunakuwa kuna file la ku initialize starting point ambao wengine wanaliita server.js, ambapo ndo unakuwa kuna initialize project yako, wengine wanaliita main.js, wengine wanaliita index.js. Kwa hiyo inategemeana wewe umeliita vipi. Pia kunakuwa kuna module, node modules folder. Hizi node module folder ndio zinakuwa zime contain package ambazo umezi export kwenye project yako. So that's all, ambapo leo ngoja tuangalie vizuri mfano wa hiyo project. Mfano kwenye hiyo project. So ukija hapa kunakuwa kuna folder la config. Config ndio inakuwa lime contain configuration ya database ambao wengine anaweza akaongeza hapa redis.js. Then kunakuwa kuna folder la controller, hapa ndio lime contain logic kwa ajili ya umeona kama hapa ku get, hii nayo ni ku update, ku get then ku update, hii ni kwa ajili ya ku delete. Then kunakuwa kuna folder la middleware. Middleware hii ambayo ni contain hapa nini, kwa mfano authentication, hii hapa kwa ajili ya kuvalidate ID, kwa mfano kwenye Mongo database, that's all. Then kunakuwa kuna folder la models. Models ndio ime contain schema yetu kwamba data type ya nini ya entity kwa na pamoja na validation kwamba minimum iwe sifuri, pia ilikuwa iwe true, that's all kwenye upande wa models. Then kunakuwa kuna folder la node module. Hizi hapa ndizo zilikuwa zime contain packages ambazo umezi install. Kitu kingine kunakuwa kuna folder la routes kwa ajili ya ambapo routes inapokea path pamoja na handler. Then kitu kingine kunakuwa kuna folder la .env. Sasa folder la .env inakuwa zime contain secrets zote ambazo zinatumika kwenye project yako. Baada ya hapo kunakuwa kuna folder la env.example ambayo ni template, kwamba mtu akija kuitumia anakutana na template yake, yani niseme starting point. Kunakuwa kuna folder la package.json pia kwa ajili ya kutrack dependence na folder la package.json. Then kunakuwa kuna entry point ya project yako. So Hivi kwa mfano hapa ukiangalia vizuri kuna baadhi ya folder sijaweka kwa sababu bado sijamaliza project, ila hii ndio inaweza ikawa starting point. So hapo chini ndio tumefikia mwisho wa video yetu. Hapo chini nita include pamoja na article ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kurefer kwenye hii project, na pia kingine nita include kwa wale wanaotumia AI, nita include pia prompt ambayo unaweza ukawa unaicopy na kuipaste, then AI anakusaidia kufanya setup ya hiyo project kwenye PC yako. So asanteni.